Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Mama Dangote hapa.
Yep.
Mama Dangote bwana, jana alipoenda kusherehekea, kwa sababu alienda jana, au sio?
Yeah.
Mpaka leo yuko huko Zanzibar.
Zanzibar.
Anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa huko pamoja na watu wake wa karibu, akina Juma Lokole, akina Issa Azam, akina Isma, Baby Naji na wengine wengi kwa kadha wa kadha, au sio?
Okay.
Sasa unaambiwa walipofika pale bwana kwenye hoteli ambayo alifikia inaitwa Hoteli Vadi.
Okay.
Pale Zanzibar ni hoteli maarufu sana, nadhani kila mmoja anaijua. Sasa wameamka hivi asubuhi nini, unajua zile asubuhi nini, wameletewa bonge la surprise, yani wakakuta bonge la surprise.
Okay. Yep.
Wametoka tu hivi bwana, anakuta watu tayari wapo watumishi wa pale hotelini pale wamemwandalia mheshimiwa Mama Dangote surprise ya hatari, ama keki kama yote nini kila, yani mazagazaga ya kutosha.
Okay. Hoteli kama hoteli.
Hoteli kama, yani hiyo ni hoteli kama hoteli, wanajitoa kwa Mama Dangote, ni pesa hiyo inaongea.
Wanajitoa kwa Mama Dangote. Unajua jana kipindi wanafika hivi, anaingia hivi kwenye kama zile video unajua umeshaziona kwa sababu hapo anatugeza. Wanaingia pale kitandani wametandika mashuka happy birthday Mama Dangote, unaona sasa nikajiuliza maana yake walikuwa wameshaandaliwa kwamba tunakuja.
Yani hapo si wanakuwa wameshapewa taarifa, wameshaandaliwa. Unaona kama hata unaona kama unaona kama
Au amefanya booking alafu chumba kalipia kule kule, kwa sababu hivi hii hoteli unaweza kulipia online, kwa sababu sio ya kupaka ufike pale ukate shingapi chumba. Online unaingia.
Nataka nikwambie, unaona kama hata mastaa wote tuaga wakiendaga kule unakuta vyumba vyao vimepambwa tayari.
Yeah. Vimeshaandaliwa. Maana yake amefanya booking mapema sana.
Welcome Diamond, welcome sijui nani, wanakuwa wameshaelewa kwamba bwana leo kuna mgeni fulani atakuja, so chumba chake ni hiki ni hiki, atafikia hapa, atafikia hapa, atafikia hapa.
Okay.
Kwa sisi ambao tumeshafika tunaelewa.
Kwa unafanya utaratibu unakuwaje?
Ndio maana najaribu
Kwa wewe unafanya utaratibu wa kupata chumba?
sasa tena hapo sasa itakuwa ni matangazo ndugu yangu.
Si kama umeweza kutangaza hoteli ndo hoteli kali, nataka waambie na wengine kwamba tukitaka tunafanyeje kufika kule.
Unaenda kwenye Instagram yao pale hivi unakuta pale kuna maelekezo yote. Unakuta pale kuna kwenye Instagram tu unaandika Hoteli Vadi, Hoteli Vadi underscore Zanzibar.
Au na blog labda unaweza kaingia huko nani? Okay. Tuendelee na Mama Dangote.
Unapata kila kitu ndugu yangu.
Tuendelee na Mama Dangote. Najua nitakuuliza maswali mengi utafeli, tuanze kujikanyakanyaga. Mama Dangote bado amefanya surprise.
Kwa maana
Mimi najua na maswali ya kukuuliza lakini najua utaanza kujikanyaga.
kwanza ni kwa mimi ninapoendaga Zanzibar nafikiaga vichochoroni.
Hujawahi hata kwenda. Hajawahi kwenda jamani. Tupo hapa na Mama Dangote surprise ya
Kwa mimi ninapoendaga Zanzibar aga nafikiaga vichochoroni, sio?
yani
Fia kwenye mahoteli makubwa ndugu yangu, sio kama wewe.
nalala kwenye mtumbwi kama kasia.
Sasa
Hapana.
unalala kwenye mtumbwi au unalala kwenye boti?
Mtumbwi bora boti kali hivyo, mtumbwi yani ile za kupiga na kasia zile.
Kiarali. Bwana, Mama Dangote bwana akakuta amefanyiwa sasa surprise na akakuta amefanyiwa surprise na hawa wahudumu au hoteli kama hoteli, au sio?
Okay.
Sasa amekuja kuposti video hapo, hebu tuangalie kwanza hiyo video.
Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Kaoja. Happy birthday to you. Wewe. Wewe Juma, mbona unapenda kula tu?
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Mama Dangote akaja akasema kwamba thank you Hotel Vadi underscore ZNZ, yani Zanzibar.
Okay.
Anasema kwamba kwa surprise ya asubuhi asubuhi, yani kwangu mimi hii ni kubwa sana, haswa kwenye siku yangu hii maalum ya kuzaliwa. Anasema kwamba again thank you for the cake. Unaona, akafa akaja akasema kwamba kuvamiwa kama kote, I love you all. Wakina Juma Lokole, wakina wote wamemvamia mama, wamemshtukiza. Kwa hiyo
Mama kizungu kimelala sasa hivi. Au anaandikiwa na Shamte.
hamna.
Again, Thank you for the cake.
Hamna.
Kizungu asivi kipo.
Hamna, mama yuko vizuri. Mama yuko vizuri.
Asivi Diamond mimi najua huwa hataki kushindwa, alibidi amtafutie mwalimu. So unajua kama yeye mwenyewe aliweza kujitafutia mwalimu, akatafutia wasanii wake.
Yaani wewe kwa nini mara ya kwanza kumwona Mama Dangote
Asivi anafahamu, maana yake nakwambia sio kwamba alikuwa anafahamu before. Maana yake kafundishwa kwamba hivi tafuta hata mwalimu.
lakini mbona alishindwa kuongea na kina Tiffah? Hawezi vizuri.
Hivyo vya unajua kuna Kiingereza cha kuandika, sisi wa Tanzania tuna Viingereza hivi vya kuandika na vya kuongea. Sasa sisi, mimi najua cha kuandika, na mimi na Mama Dangote tunajua vya kuandika, vya kuongea tuachie kina Tiffah. Hawa ambao ni Watanzania ambao wanajua uzungu.
Kwa maana yake wewe mzungu akija kwako unamwambia leta daftari.
Leta daftari nitakuwa namwandikia yeah I can't this, afu nampa anasoma.
Hapa Sada Makeup akaja akasema kwamba happy birthday mama, Mungu akupe umri mrefu wenye afya tele. I love you Mama Dangote.
Yeah.
Umwingia saa kwamba family kama family. Gasa kwamba happy birthday mama yetu, tunakupenda. Mwingia saa kwamba mbona hawakuvarishi nepi?
Jamani.
Sisi kuzaliwa toto.
Sasa mzee wewe mtaka mzaliwa.
Alafu unajua bana hela bana. Mtu mmoja akasema bana, unajua ukiwa na hela huwezi kumwagiwa maji. Siku yako ya kumbukumbu ya kuzaliwa.
Yeah. Wale ambao kuna watu wanamwaginaga sio maji, matope.
Matope.
Yaani mtu anakutana naye asema hivi jamaa vipi huyu?
Ni umaskini already.
Sasa umetajiri kwanza wewe kwanza unaowakaribisha kushika yale matope wanaona ni kinyaa. Lakini sisi huku kwamba mtu fulani kuenda kuzaa matope machafu magari yanapopita mababa yetu, kuna mababa unakuta yale ambayo ya vumbi, maji yamejitenga, mtu anaenda kuchota yale matope yale meusi, alafu anakuja anakumwagia.
Machafu yale.
Yaani kutoka hapo unaumwa. Yaani ukitoka hapo ushaugua na kuugua, kichocho, minyoo. Yaani unasikia tu jamaa alikuwa anafanya party juzi, kafariki, kumbe ni kwa sababu ya
Hivi nakuwaga ni kukomoana.
mambo mengine ambayo sio hatayafai kabisa yani kwa sababu mimi
Lakini hapo nafanyiwa na hali ya chini.
ni kulingana tu na wewe umejiwekaje, kwa sababu nionaga pia kuna mchezaji mmoja wa Simba mkubwa sana, wale wenzake wachezaji wa Simba wale wanakula mshahara watoto wa Modweji wale wanamwagia matope na jamaa wakamfanyeje, wakawa wamemjaza matope. Sio kama wale hawana hela, wale vijana wale wana hela kabisa, kwa sababu kuna watu wanalipwa mshahara mpaka milioni 20 kwa mwezi.
Lakini mara nyingi madoni ya gamna.
Hamna, sio yani ni jinsi ile nini cycle yako ulionao wapoje. Kwa mfano wewe hapo labda una party yako, ukaalika wanawako wana kama ni wastaarabu staarabu,
Unakuta wale ambao wamekumwagia bado hawajatoboa.
wote tunakuta wametoboa wana maisha. Nimetolea mfano mchezaji wa Simba, wachezaji wenzake,
Labda wale wenzake kuna mmoja pale alikuwa bado hajatoboa.
wachezaji yani ile timu nzima ilichukua ikaanza kumwagia, ikamwagia matope yule mshikaji. Umeona? Kwa maana yake ni ila kwa mfano Mama Dangote mwagie ni kumdhalilisha.
Yes.
Kwanza unamheshimu, ni kukaa mbali kwanza.
Mtu ampendeza.
Unampendeza afu unamwagia matope si ni nini? Matope kumwagia vimaji si ni vimaji. Mwaga pesa sio maji.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.